And the opportunity to come and worship Him at His majesty
Na hata fursa ya kumwabudu katika utukufu wake ni muujiza mkubwa sana, ni muujiza mkubwa, nasi tunabariki Bwana kwa sababu ya hilo.
is a great miracle. Is a great miracle. And we bless the Lord because of that. I believe that you came with your Bibles so that we share the word of the Lord in the next few minutes.
Naamini ulikuja na Biblia yako ili tukaweza kushiriki neno la Bwana katika dakika chache zijazo.
If you came with your Bible, just lift it up.
Hebu tuinue Biblia zetu juu.
Just lift it up high with a smile.
Inua Biblia yako juu kwa tabasamu, kwa tabasamu.
With a smile. And declare, this is my Bible. It is the word of God. And I love it. And this morning, willingly, I open up my heart. I open up my spirit. I am ready to receive the word of the Lord. I am ready to receive my miracle. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke mahali, umpigie Kristo makofi mazuri.
In Jesus' name. Amen. I want to appreciate all of us
Nataka kuwashukuru nyote
that were able to attend last week's meetings.
ambao mliweza kuhudhuria mikutano ya katikati ya wiki juma ambalo limepita.
Last week, Saturday and Sunday,
Jumamosi na Jumapili iliyopita, samahani.
we had visitors from Majestic City Church,
Tulikuwa na wageni hapa kutoka Majestic City na kweli walifurahia kuwa hapa.
and they enjoyed themselves. I want to thank all of us for coming in time and in your numbers.
Nataka kuwashukuru nyote kwa kuja kwa wakati na hata kwa idadi kubwa.
And I pray in the name of Jesus that that word that we received, that death and life are in the power of the tongue,
Nami ninaomba kwa jina la Yesu, hilo neno ambalo tulipokea ya kwamba kifo na mauti na uhai vi katika nguvu za ulimi, na kwamba tufanyishe kazi neno hilo.
we put it into practice. Let's speak life to our situations.
Kwa hivyo tunene uhai katika hali zetu,
Those situations that we want to keep improving.
zile hali ambazo tungependa kuona zikiboreshwa, hebu tuendelee kuzinenea uhai katika jina la Yesu Kristo.
Let's keep speaking life in the name of Jesus Christ. I was blessed on Sunday, and I'm a candidate of a testimony.
Nilibarikiwa mno Jumapili iliyopita, nami nimewekwa tayari kwa ajili ya ushuhuda.
The Lord has done great things for my life, and we shall be testifying here.
Bwana ametenda mambo makubwa maishani mwangu, nami najua tutaleta shuhuda hapa.
We shall be testifying here. And why we testify
Na kwa nini tunashuhudia?
is not to brag.
Sio kujisifu, hapana.
No, it's to encourage a brother. It's to encourage a sister.
Tunatoa ushuhuda ili kumtia mmoja na mwingine nguvu, kwa sababu walishinda kwa damu ya mwanakondoo na ushuhuda.
Because they overcame. They overcame by the blood of the Lamb and by testimonies. When we testify, somebody's faith is built up.
Tunaposhuhudia, imani ya mwingine inajengeka, imani ya mwingine inajengeka, na imetupasa tujengane katika jina la Yesu Kristo.
Somebody's faith is built up. And we have to build one another in the name of Jesus Christ. Are you ready for the word this morning? Are you ready for the word? Open with me in the book of Isaiah
Tutasoma na maandiko katika kitabu cha Isaya.
and put your finger there.
Kidole chako uweke hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We read from the book of Isaiah, and the sermon title today
Tutasoma Isaya. Ujumbe wetu leo hii
is Rooted to Rise Again.
ya kwamba nimeimarishwa ili kuinuka tena.
Praise the Lord. Nimewekwa mizizi.
Asante.
Rooted to rise again.
Nimewekwa mizizi ili kuinuka tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, oh neighbor, I am rooted to rise again.
Oh neighbor, I'm rooted to rise again.
I am rooted to rise again.
I am rooted to rise again.
Amen and amen. You know, in this life,
Wajua katika maisha haya
there are times and seasons.
kuna majira na nyakati,
And sometimes we feel like everything is under attack.
na wakati mwingine tunahisi kana kwamba kila kitu kinashambuliwa.
Such a time as this, when petrol's price has been hiked,
Wakati kama huu, wakati bei ya mafuta imepandishwa juu,
and then you discover you still could have been fueling in V-Power.
na unakumbuka bado ungekuwa unatumia ile mafuta ya V-Power, Bwana asifiwe, bado ingekuwa unaweza kumudu,
Praise the Lord. Because it would still be affordable. That costs are increasing,
ya kwamba gharama inapanda,
but the income is remaining constant.
lakini yale mapato yanasalia pale pale.
I saw a cartoon somewhere
Naliona kibonzo mahali,
that the salary was being told, why don't you grow up like your brothers?
ule mshahara unaambiwa wewe wenzako wote wamerefuka, wewe mbona hukui kama wao?
Praise the Lord. These are seasons in life.
Bwana asifiwe.
Hii ni misimu katika maisha.
Finances are under attack.
Fedha ni kama zinashambuliwa.
Sometimes we feel like families are under attack.
Wakati mwingine tunahisi kana kwamba familia zinashambuliwa.
You listen to the cousins, you hear that their marriage is not working.
Unawasikiza wale binamu, unasikia kwamba ndoa zao haziendelei vizuri.
A former schoolmate, their marriage is on the rocks.
Unamsikia yule mlosoma naye anakuambia ndoa yao haipo mahali pazuri.
And everything feels like it's under attack.
Na ukitazama unaona kila kitu ni kana kwamba kinashambuliwa.
Health is under attack.
Afya inashambuliwa.
As years go by, then you're told to do other tests
Miaka inaposonga, kisha unaambiwa ufanye vipimo fulani na vipimo zaidi.
and further tests. And you feel like health is under attack.
Na kwa hivyo unahisi afya pia imeshambuliwa.
Ministries are still under attack.
Huduma bado zinashambuliwa.
When we go to preach and people say they could have raised issues.
Tunapoenda kuhubiri na watu wanasema wangeharibu mambo.
Praise the Lord. Hiyo mbaya hiyo. And sometimes peace is also under attack.
Wakati mwingine pia amani yetu inashambuliwa.
You have to listen on the news
Unasikiliza habari,
whether the roads are safe.
unatega sikio kusikia kama barabara zina amani.
The last 1 or 2 months,
Miezi miwili ambayo imepita takriban,
regrettably, the Lanet region was making headlines.
eneo hili la Lanet limekuwa kwenye vyombo vya habari sana.
Making headlines.
Jambo la kutamausha limekuwa kwenye kipaumbele cha habari,
And not with good stories. Not with airport being opened.
na sio kwamba ni ile uwanja wa ndege umefunguliwa,
But deaths and murders.
lakini mauaji na vifo.
And we wonder, who is this attacking our peace?
Na tunashangaa ni nani huyo anashambulia amani yetu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes the battles
Wakati mwingine vita
are so intense
vinakuwa vyenye makali mno
that people assume you are finished.
kiasi kwamba watu wanaona wewe umefika mwisho.
But I came to remind you that God specializes in preserving remnants.
Lakini nimekuja nikukumbushe ya kwamba Mungu ana maarifa, ni spesheli katika kuhifadhi wale masalia.
The enemy may cut the branches,
Adui anaweza kukata yale matawi,
but if the root remains alive,
lakini ikiwa mizizi itasalia na uhai,
restoration is possible.
urejesho unawezekana.
People may see you struggling, but they may not see your roots, because roots are hidden.
Watu wanaweza kukuona uking'ang'ana, lakini huenda wasione mizizi yako, kwa sababu mizizi hufichika.
Trees would survive storms.
Miti inaweza kukabiliana na mawimbi, inakabiliana na mawimbi, sio kwa sababu ya ile sehemu inaonekana juu ya ardhi,
They would survive storms, not because of what is above the ground, but because of what is hidden underneath.
lakini kwa sababu ya kile kilichofichika mchangani.
And from the sermon today, I came to declare that you're not going under.
Na kutokana na ujumbe wetu leo, nimekuja kutangazia wewe hutazama.
You are not going under.
Wewe hutazama,
You shall survive. You are rooted to rise again.
utaishi. Umepewa mizizi ili kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We read from the book of Isaiah.
Tutasoma katika kitabu cha Isaya
We read Isaiah chapter number 37.
sura ya 37.
And our key verse is verse number 31.
Tutajikita mno kwenye mstari wa 31.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And verse number 31 says, "And the remnant who have escaped the house of Judah shall again take root downward and bear fruit upward."
Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Declare with me, I shall take root downward
I shall take root downward
and I shall bear fruit upward.
and I shall bear fruit up.
May that be your portion in Jesus' name.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Let me give a background before I give a breakdown of this.
Labda nipeane utangulizi kwa maandiko haya kabla ya kuchambua zaidi.
Isaiah chapter number 37 is happening in some of the most sorrowful moments.
Sura hii ya 37 ya Isaya inatokea ni wakati ambapo ulikuwa wakati wa majonzi mno
This was in the history of Judah.
katika historia ya Yuda.
And in verse number 31, we see the king of Judah
Na mstari wa 31 tunamuona yule mfalme wa Yuda
receiving some news that were not good news.
anapokea habari fulani, habari ambazo hazikuwa nzuri.
And the Bible says that when he heard this, he tore his clothes.
Biblia inasema aliposikia haya aliyararua mavazi yake, aliyararua mavazi yake, aliyararua mavazi yake,
He tore his clothes. He tore his clothes, covered himself with a sackcloth,
hata akajifunika akavaa mavazi ya magunia,
and went into the house of the Lord.
akakimbia katika nyumba ya Bwana.
We shall discover what this story was,
Tutatambua hadithi hii inahusu nini, ama habari hizi zilikuwa zipi,
or what this news was, and Of importance today, that when he heard that bad news,
Lakini la muhimu sana kwetu leo ni kwamba aliposikia habari hizo mbaya, tunaona alichokifanya.
we see what he did. He went into the house of the Lord.
Aliingia katika nyumba ya Bwana.
He went into the house of the Lord.
Aliingia katika nyumba ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in this season, Judah was under attack.
Kwa hivyo wakati huu Yuda ulikuwa umeshambuliwa.
There was a king that had attacked the area of Judah,
Pana mfalme alikuwa ameshambulia eneo la Yuda,
and the king had besieged all the other cities.
na yule mfalme alikuwa tayari amenyakua na kuishinda ile miji mingine,
And he had evidence that he had conquered the cities in the neighborhood.
na alikuwa na ithibati, ushahidi ya kwamba alikuwa ameshinda ile miji mingine.
This was the king of the Assyrian Empire,
Huyu alikuwa ni mfalme wa Ashuri,
and he was called Sennacherib.
aliitwa Sennacherib.
And he had conquered all the cities around Judah.
Alikuwa ameweza kuishinda miji yote iliyozingira Yuda,
And he has sent a message to the king of Judah
na sasa ametuma ujumbe kwa mfalme wa Yuda ya kwamba twaja kwako pia,
that we are also coming for you. We are also coming for you.
kwako pia twaja.
And he's sending a messenger,
Naye anatuma mjumbe,
a man that was called Rabshakeh.
mtu aliyeitwa Rabsheki,
And he was sending him and telling him to go and tell the king of Judah
akawa anamtuma na kumwambia akamwambie mfalme wa Yuda ya kwamba usimtumaini huyo Mungu wako, usimwamini Mungu wako, usimtumaini Mungu wako.
that don't trust your God. Don't trust your God. Do not trust your God. He was sending that messenger, go and tell the king of Judah, you will not survive.
Alikuwa anamtuma yule mjumbe kwenda kumwambia mfalme wa Yuda, wewe hutastahimili, tumeimiliki na kuishinda miji yote, kwa hivyo mji wako hautaachwa kando.
We have conquered all the other cities. Yours shall not be an exception. This was the voice of intimidation.
Hii ilikuwa ni sauti ya kuogofya, ilikuwa inamdhihaki Mungu
It was mocking God, and it was threatening destruction.
na ilikuwa inatishia kuleta uharibifu.
He had sent a message that your future is finished.
Alikuwa ametuma ujumbe ya kwamba hatima yako imefika mwisho, hatima yako imefika mwisho.
Your future is finished. But we see what Hezekiah did.
Lakini tunaona alichokifanya Hezekia.
He did something that is very powerful.
Hezekia anafanya jambo ambalo ni la nguvu mno, nasi tuna raha ya kwamba umekuja katika nyumba ya Bwana leo.
And we are glad that you came to the house of God today. Maybe you are struggling in yourself this morning.
Labda una mng'ang'ano ndani yako leo hii
In the morning when you are preparing yourself.
asubuhi, wakati unajiandaa, je, niende ama nisiende?
Should I go? Should I not? Should I go? Should I not?
Niende ama nisiende?
But thank God that you came.
Ashukuriwe Mungu ya kwamba ulikuja.
Thank God that you came.
Tushukuru Mungu ya kwamba ulikuja, kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha hali yako.
Because God is going to change your situation. I said God is going to change your situation.
Mungu anaenda kubadilisha hali yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So the king of Judah, he went into the house of the Lord.
Kwa hivyo mfalme wa Yuda akaingia katika nyumba ya Bwana.
There is safety in the house of God.
Pana usalama katika nyumba ya Bwana.
There is safety in the house of God.
Pana usalama katika nyumba ya Bwana.
When we encounter with our Father, he changes our situation.
Tunapokumbana na baba yetu, anabadilisha hali zetu.
Our Father is a relational Father.
Baba yetu ni mwenye kutunza mahusiano.
He hears us.
Anatusikia, anatusikia.
He hears us. He has given us power to call him Abba, our Father.
Ametupa nguvu za kumuita Aba baba yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that you came today, that which you have told him, he has heard.
Na sababu ulikuja leo, lile ambalo umemwambia amelisikia.
He has heard your story. He has seen your situation.
Amesikia hadithi yako, ameona hali yako, ameiona hali yako, naye anakwenda kutoa neno kwa ajili ya hali yako katika jina la Yesu Kristo.
He has seen your situation. And he's going to give a word for your situation. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And we see what Hezekiah did.
Tunaona alichokifanya Hezekia, naye pia akawatuma wazee waende wanene na nabii, nabii aitwaye Isaya.
He also sent the elders to go and speak to the prophet. The prophet called Isaiah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the servants went from King Hezekiah to Isaiah.
Hawa watendakazi wakaenda kwa nabii Isaya,
And the King Isaiah listened to them.
na nabii akawasikiza.
And in verse number 6, Isaiah speaks to them.
Mstari wa 6, Isaya ananena na wale watumishi,
Thus you shall say to your master,
ndivyo mtakavyomwambia Bwana wenu,
thus says the Lord, do not be afraid of the words which you have heard.
Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia, usiogope, usiyaogope maneno uliyoyasikia.
Do not be afraid of the words which you have heard. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we have been sent of the Lord this morning.
Nasi tumetumwa na Bwana asubuhi ya leo.
I don't know whom I have been sent to, but I came with the word of the Lord.
Sijui nimetumwa kwa nani, lakini nimekuja na neno la Bwana.
Do not be afraid.
Usiogope, usiogope kuhusu yale uliyoyasikia, kuhusiana na afya yako, kuhusiana na fedha zako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na watoto wako,
Do not be afraid of what you have heard concerning your health, concerning your finances, concerning your marriage, concerning your children, because God is about to do a new thing
kwa sababu Bwana yu tayari kutenda jambo jipya maishani mwako.
in your life. We thank God of this king.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mfalme huyu,
that he consulted the house of the Lord
ya kwamba alitafuta ushauri katika nyumba ya Bwana, akawatuma wale wajumbe
and he sent the messengers to go and speak to the prophet of God.
kwenda kunena na nabii wa Mungu.
When we get through hard battles in life,
Tunapopitia vita vikubwa maishani mwetu, je, tunatafuta ushauri wapi?
whom do we consult? Where do we go first?
Ushauri tunapata wapi kwanza?
Where do we go first?
Ni wapi tunaingia pa kwanza?
I pray by the mercies of God that we shall find refuge in the house of the Father.
Naomba kwa rehema za Bwana ya kwamba tutapata kimbilio katika nyumba ya Baba, ya kwamba siku zote tutatafuta ushauri kwa Baba, maana ndiye muumbaji wetu, ndiye aliyeumba vitu vyote.
We shall always consult with the Father because he is our creator. He created everything. We found him here. He knows our future.
Tulimpata hapa, anajua hatima yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this king, he consulted and he received the word.
Kwa hivyo mfalme huyu alitafuta ushauri naye akapokea neno.
And the Bible says that he also went to the temple
Biblia inasema akaenda pia hekaluni.
and he read it in verse number 14.
Kasoma mstari wa 14.
He spread those bad news on the altar.
Tunasema kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana ujumbe ule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He received the letter from the hand of the messenger and read it. And he went to the house of the Lord and spread it before the Lord.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Then Hezekiah prayed to the Lord.
Hezekia akaomba, akamwomba Bwana.
He prayed to the Lord.
Hezekia akamwomba Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every time we receive bad news, every time we receive issues that are beyond our powers,
Kila wakati tunapopokea habari mbaya, kila wakati tunapopata mambo yanayozidi uwezo wetu, hebu tumuhusishe Bwana.
let us involve the Lord. Let us spread them before the Lord.
Tutandaze mbele za Bwana, tuweke wazi mbele za Bwana.
Let us spread them before the Lord. He went up to the house of the Lord and he spread it before the Lord.
Aliingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua ujumbe ule mbele za Bwana.
Make sure you have a house.
Kwa hivyo hakikisha una nyumba, hakikisha una nyumba mahali ambapo unaweza kwenda na kuomba, unaweza kwenda na kunena na baba yako na kuzimwaga hoja zako mbele za Bwana, naye husikie.
You have a house where you can go and pray, where you can go and speak to your Father and spread your issues before the Lord. And he hears, because the altar
Kwa sababu
alters lives.
madhabahu hubadilisha maisha.
Alters lives.
Madhabahu hubadilisha maisha.
It is at the altar where divinity interacts with humanity.
Ni katika madhabahu ambapo uungu unakutana na ubinadamu.
Praise the Lord. This is a king.
Bwana asifiwe sana. Huyu ni mfalme,
He spread a letter before the Lord.
anakunjua barua mbele za Bwana,
And then the prophet of God released a prophetic word.
naye nabii wa Bwana akaachilia neno la unabii.
His prayer starts from verse number 14
Maombi yake yanaanza mstari wa 14 hadi mstari wa 20.
all the way to verse number 20. And then Prophet Isaiah speaks from verse number 21.
Kisha nabii Isaya anaongea kuanzia mstari wa 21.
He released a prophetic word.
Anatoa neno la kinabii,
And among what he says is that the enemy shall not prevail.
na baadhi ya yale aliyosema miongoni mwao ni kwamba adui hatafaulu.
The enemy will not prevail.
Adui hatafaulu.
And I don't know what information you have received, what Rabshakeh has sent to you.
Sijui umepokea ujumbe gani. Sijui Rabshakeh ametuma ujumbe gani leo.
It is threatening, it is discouraging.
Je, ni wa vitisho?
But we have the word from the Lord that you shall make it successfully.
Inashusha moyo? Lakini tunalo neno kutoka kwa Bwana ya kwamba utafanikiwa.
The enemy will not prevail.
Adui hatafaulu.
That Jerusalem would survive.
Ya kwamba Yerusalemu utasimama tena.
And of what we have read in verse number 31,
Na yale tumesoma mstari wa 31
that the remnant would rise again.
ya kwamba masalia watainuka tena.
Praise the Lord. And I came to tell you that the enemy shall not prevail.
Bwana asifiwe. Nami nimekuja kukuambia ya kwamba adui hatafaulu.
You shall make it.
Wewe utafanikiwa.
You shall yield fruits in season.
Utazaa matunda kwa wakati katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Though the king had received threatening letters,
Japo mfalme alipokea barua za vitisho, japo mfalme aliambiwa
though the king was told about how the enemy had ransacked the other neighboring cities,
kuhusu vile adui alivyokuwa ametendea ile miji mingine, yeye anakimbilia Bwana, anamkimbilia Bwana,
he ran to the Lord. He ran to the Lord. And he sought help from the Father.
akatafuta ushauri kutoka kwa Bwana.
And the Lord gave him an encouraging word.
Bwana akampa neno la kutia moyo.
And in verse number 31, he says that they shall take root downwards
Na mstari wa 31 nasema ya kwamba utatiwa mizizi chini
and bear fruit upward.
nao watazaa matunda juu.
And that is the word of the Lord for us this morning.
Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu asubuhi ya leo, ya kwamba hatunyauki.
That you are not withering out. What the enemy thought will be your destruction,
Kile adui alichodhani yangekuwa uharibifu wako, unatoka kwa yale tena.
you are coming out again. I said you are coming out again.
Nasema unatoka pale tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. It doesn't matter what the enemy have done before.
Katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi adui ametenda nini,
It doesn't matter where others have not succeeded.
haijalishi ni wapi wengine hawajafaulu, naye adui anaendelea kukumbusha ya kwamba hata wale wengine hawakufaulu.
And the enemy keeps on reminding you that even the others never succeeded. I came to tell you that you are unique, that you are a chosen generation.
Nimekuja nikwambie wewe ni special, wewe ni kizazi teule.
Where others failed, you shall succeed in the name of Jesus Christ.
Wakati wengine walifeli, wewe utafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Where others did not make it, you shall make it, because you bear in your body the marks of Jesus Christ.
Wakati wengine hawakufaulu, wewe utafaulu, maana unabeba mwilini pako ishara za Yesu Kristo.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
You are unique, and the blood of Jesus flows in your vein in the name of Jesus Christ.
Wewe ni wa kipekee, nayo damu ya Yesu Kristo inatiririka kwenye mishipa yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
And Isaiah tells them,
Isaya anawaambia hivi,
take root downwards.
iwekeni mizizi yenu chini mno,
Praise the Lord. You shall again take root downward
nanyi mtatia mizizi chini
and bear fruit upward.
na kuzaa matunda juu.
Let's just look at those two statements.
Hebu tuangalie mambo hayo mawili,
Because this year is a year of double harvest.
sababu mwaka huu ni mwaka wetu wa mazao maradufu.
And we refuse not to get into a harvest.
Tunakataa kukosa kuingia kwenye mavuno.
We must get into a harvest in the name of Jesus Christ.
Lazima tuingie kwenye mavuno yetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When the Lord speaks about roots, that means that we have developed a depth
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana anapozungumzia mizizi, hiyo inamaanisha kwamba kuna kilindi fulani tumeweza kufika, kilindi ambacho hakiwezi kuonekana
that is not visible before we yield fruits that are visible.
kabla ya kuzaa matunda yanayoonekana.
Depth before display.
Kile kilindi kabla ya udhihirisho, uonyesho.
Praise the Lord. We know naturally
Tunajua kwa uhalisia matunda yote
all fruits, before fruits appear publicly,
kabla ya matunda kuonekana hadharani,
roots grow deep privately.
mizizi inakuwa na inaenda kilindini sana pasi kuonekana.
And God often hides seasons
Na siku zote Mungu huficha misimu
before visible breakthroughs.
kabla ya upenyo unaonekana.
You are the only one who knows what you are going through.
Ni wewe peke yake unajua kile unachopitia, lakini pindi utakapopata kile ule upenyo, sasa utakuwa na ushuhuda.
But the moment you get that breakthrough, now you'll have a testimony. Now you'll have a testimony.
Sasa utakuwa na ushuhuda.
You will be telling us, even that day that I came and I sat back there, I was going through stuff.
Utakuwa ukituambia hata siku ile nilivyokuja na nikaketi pale nyuma, nilikuwa napitia mambo, lakini sasa nina ushuhuda.
But now I have a testimony. Now I have a testimony.
Sasa nina ushuhuda.
May that be your portion in the name of Jesus Christ.
Hebu hiyo ikawa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
And as we grow roots that are deep,
Na tunapokuwa na mizizi iliyoenda chini mno, hebu tukadumu katika maombi, tukaenda kilindini katika maombi, tukapata mizizi kwenda chini katika maombi.
may we grow deep in prayers. May we grow deep in prayers. May we take root downwards in prayers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We speak to the Father.
Tunanena na Baba.
You know, in the morning we were having a prayer session,
Unajua asubuhi tulikuwa tuna kipindi cha maombi,
and I felt encouraged that our prayers are not in vain.
nikahisi kutiwa nguvu ya kwamba maombi yetu sio bure.
Our prayers are not in vain.
Maombi yetu sio bure.
I say our prayers are never in vain.
Maombi yetu sio bure.
In the fullness of time, there will be great testimonies here.
Kwa wakati timilifu patakuwa na shuhuda kubwa hapa.
Great testimonies here.
Patakuwa na shuhuda kubwa hapa.
Great testimonies here.
Shuhuda kubwa zitakuwa hapa.
Because we are taking roots downwards.
Kwa sababu tunapenyeza mizizi yetu kilindini.
We are taking roots downwards. We know there is a season of harvest.
Tunapeleka mizizi yetu kilindini. Tunajua msimu wako wa mavuno.
We know there is a season of fruitfulness.
Najua kuna msimu wa matunda, lakini huu ni msimu wa kusukuma mizizi yetu chini katika jina la Yesu Kristo.
But this is a season of taking roots downwards. In the name of Jesus Christ. Root speaks about our character,
Mizizi inazungumzia tabia yetu, imani yetu.
about our faith. We must be anchored in Christ.
Lazima tuweze kusimikwa katika Kristo.
We must be anchored in Christ.
Lazima tujengeke katika Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without faith, it's impossible to please God.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
We must grow in faith.
Lazima tukomae katika imani.
Roots speak of endurance.
Mizizi inazungumzia ile saburi, kustahimili, Subira, kumsubiri Bwana,
Endurance. Patience. Waiting upon the Lord. And our behavior even when waiting upon the Lord.
na hata tabia yetu wakati tunaposubiri.
Because it's one thing to wait, but sometimes we can wait with complaints and murmurings.
Maana ni jambo moja kusubiri. Wakati mwingine tunaweza kusubiri lakini kwa malalamishi na manunguniko.
Our behavior while waiting also matters.
Kwa hivyo tabia yetu tunaposubiri pia ni ya muhimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because God hates murmurers.
Kwa sababu Mungu anachukizwa na wenye kunungunika.
He hates murmurers and complainers.
Anachukia wenye kunungunika na wenye kulalamika.
He loves those that wait upon the Lord
Lakini anawapenda wanaomsubiri kwa saburi, naye anafanya upya nguvu zetu.
in patience, and he renews our strength. Roots speaks about spiritual stability,
Mizizi inazungumzia ule uwezo wa kiroho kusimama imara, kupigana vita,
waging war, spiritual stability.
ya kuwa imara katika roho.
Our weapons of warfare are not carnal.
Silaha zetu za vita sio vya mwili, bali silaha hizi ni zenye nguvu katika Bwana, kuangusha ngome na kila fikra
They are mighty through God. They pull down strongholds and every other imagination that arises itself against the knowledge of our God.
inayojiinua kinyume na utambuzi wa Mungu wetu.
Root speaks about intimacy with God.
Ile mizizi inazungumzia ukaribu na Mungu.
We must be God conscious.
Lazima tuwe tuna utambuo wa Mungu.
We must be connected to God.
Lazima tuwe tumeunganishwa na Mungu.
He is the vine.
Ndiye mzabibu, nasi ni matawi, ndiye uzima.
We are the branches. He is the life. How do we separate ourselves?
Je, tunawezaje kujitenganisha naye?
How do we separate ourselves?
Twawezaje kujitenganisha na yeye?
We separate ourselves with the Father, then there will be death.
Tunajitenganisha na Baba, basi patakuwa na mauti.
But when we have intimacy with God, that we know Jesus Christ at a personal level.
Lakini tunapokuwa na ukaribu na Mungu, ya kwamba tunamjua Kristo kwa kiwango cha kibinafsi, sio yule Yesu wa mume wangu, sio Yesu wa mchungaji wangu, sio Yesu wa yule mchungaji mwingine nilimuona,
It is not Jesus of my husband. It is not Jesus of my pastor. It is not Jesus of the other pastor I saw. But your personal relationship, your intimacy with Christ himself.
lakini una uhusiano wa karibu, upendo wako na Kristo mwenyewe.
It is regrettable that many Christians want fruits with no roots.
Ni jambo la kutamausha. Wakristo wengi leo wanataka matunda pasipo na mizizi.
They want platforms without process.
Wanataka viwango vya juu pasi na hatua za kupitia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But as we go through this life, we require deep roots.
Lakini unapopitia maisha haya, tunahitaji mizizi ya ndani.
We require deep roots.
Tunahitaji mizizi ya ndani katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We are taught to commit our works to the Lord,
Hallelujah. Tunaambiwa tukabidhi kazi zetu kwa Bwana,
and our thoughts shall be established.
ndipo mawazo yetu yatakapoimarishwa.
Everything that we commit to God,
Chochote tunachokiweka kwa Bwana anakistawisha, anakitia nguvu.
He establishes, He strengthens. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's good to commit
Ni vizuri kutoa mambo yote.
everything. To take root downwards
Kuchukua mizizi kilindini inahusu kujitolea,
is about commitment. To roll all our burdens to God.
kukabidhi mizigo yetu yote kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some believers keep collapsing
Waumini wengine kila wakati wanaanguka tena,
because they are carrying only what God can carry.
kwa sababu wanajibebesha kile ni Mungu pekee anaweza kubeba.
He says we cast all our burdens unto him
Anasema tumtwike yeye mizigo yetu yote,
and we take up his yoke because it is easy.
nasi tuchukue nira yake, maana nira yake ni nyepesi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Roots grow in hidden places.
Mizizi huwa mahali palipofichika.
Roots grow in hidden places.
Mizizi hukua mahali fiche.
Joseph's roots developed in prison
Mizizi ya Yusufu ilikuwa pale gerezani
before it reached in the palace.
kabla ya kufika kwenye kasri.
David's roots developed in the fields,
Mizizi ya Daudi ilikuwa kule kwenye malisho ya mifugo, wakati anawalisha wale wanakondoo
taking care of the sheep before he went to the battlefield.
kabla ya kwenda vitani.
It also developed further
Pia mizizi ile iliendelea kuwa kule kwenye machimbo mafichoni kabla ya kwenda kwenye kiti cha utawala.
in the caves before the throne. Jesus spent 30 years
Yesu anatumia miaka 30
preparing only for 3 years of ministry.
akijiandaa kwa ajili ya miaka 3 ya huduma.
We must take root downwards.
Lazima tuwe na mizizi iliyoenda ndani.
We must take root downward.
Lazima tutie mizizi yetu ardhini.
People like Gideon, they were hiding.
Watu kama Gideoni walikuwa wamejificha.
People like Gilead, they were hiding.
Watu kama Gileadi walikuwa wamejificha.
They were taking root.
Walikuwa wanatia mizizi.
Praise the Lord. They were taking root downwards.
Bwana asifiwe. Walikuwa wanatia mizizi pale kilindini.
And it doesn't matter what you're going through, but do not despise that hidden season.
Haijalishi wewe unapitia jambo gani, lakini usipuuze msimu huo wa kujificha.
That season that you are praying, that season that you are reflecting about the goodness of God, do not despise it.
Huo msimu ambao unaomba, huo msimu ambao unatafakari, usipuuze msimu huo.
It is a hidden season because roots are hidden.
Ni msimu uliofichika kwa sababu mizizi imefichika.
But there shall come a time of bearing fruit upwards.
Lakini unafika wakati wa kuzaa matunda juu.
And there are those of us that have taken root downwards for significant amount of time.
Na kuna baadhi yetu wale ambao tayari wamechukua mizizi yao ndani kwa muda mrefu kiasi,
And now your season of bearing fruit has come.
na sasa msimu wako wa kuzaa matunda umefika.
Your season of bearing fruit has come.
Msimu wako wa kuzaa matunda umefika.
I declare that you shall produce evidence.
Ninatangaza ukawe na ithibati, utazaa ushahidi.
You shall produce evidence. Your story shall produce evidence. You have prayed and prayed.
Hadithi yako italeta uthabiti. Umeomba na kuomba, umemgoja Bwana,
You have waited upon the Lord. You have grown roots downwards.
umekuwa umekomaza mizizi pale chini.
Now your season of bearing fruit is coming in the name of Jesus Christ.
Sasa msimu wako wa kuzalisha matunda unakuja katika jina la Yesu Kristo.
And we declare the enemy will not come to steal the harvest.
Na tunatangaza adui hatakuja kuiba mazao.
We rebuke every spirit of the Midianites that only comes during the harvest season.
Tunakemea kila roho ya Midiani, roho ambazo huja wakati wa mavuno, msimu wa mavuno pekee, kuja kuharibu.
Only the harvest season to come and destroy. It shall not happen in your life.
Hilo halitakutendekea maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
What does it mean of bearing fruit upward?
Ina maana gani? Kuzalisha, kuzaa matunda juu.
Number one, remember that God does not develop roots for nothing.
Jambo la kwanza, kumbuka hivi ya kwamba Mungu haimarishi, haweki mizizi kwa bure.
He never develops roots for nothing.
Mungu haweki mizizi pasi na sababu.
There comes a season where hidden faith
Panakuja msimu ambapo imani ile fiche
produces visible fruit.
inazalisha matunda yanayoweza kuonekana.
Produces visible fruits.
Inazalisha matunda yanayoweza kuonekana.
And I declare that some of us are entering into a season of bearing fruits.
Nami natangaza baadhi yetu ambao wanaingia katika msimu wa kuzaa matunda.
Into a season of bearing fruits.
Msimu huu wa kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What does fruit speak of?
Haya matunda yanaongelea mambo gani?
It speaks about a testimony.
Yanaongelea ushuhuda.
A testimony.
Ushuhuda.
And may you register a testimony this season.
Hebu kaandikishe ushuhuda msimu huu.
From today, may you register a testimony about your career, about your finances, about salvation in your household, about salvation of your children, about success of your children, in the name of Jesus Christ.
Kuanzia leo ukawe na ushuhuda kuhusu kazi yako, kuhusu fedha zako, kuhusu wokovu katika nyumba yako, kuhusu wokovu wa watoto wako, kuhusu ufanisi wa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo.
Bearing fruit upward.
Kuzaa matunda nje ama juu.
Fruit speaks about increase.
Matunda yanazungumzia kuzidishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we plant a seed, we plant one seed.
Unapopanda mbegu ama tunapanda mbegu moja,
But fruit
lakini matunda yanaonyesha hali ya kuzidishwa.
shows increase. One fruit has many more seeds in it.
Tunda moja nalo lina mbegu nyingi ndani yake.
There is increase.
Kwa hivyo pana kuongezeka, pana kuongezeka.
There is increase. And I declare today, may the Lord increase you on every side.
Nami natangaza leo, hebu Bwana akuongeze pande zote.
May the Lord increase you on every side.
Bwana akuongeze pande zote.
Every prayer you have prayed, every seed you have sown, every giving you have given, that was a root that you were planting deep.
Kila ombi ambalo umeomba, kila mbegu ambayo umepanda, kila kupanda ambako umetenda, huo ni mzizi ulikuwa ukiupanda pale ndani.
And today, may the Lord usher you into a season of fruitfulness.
Na leo hii hebu Bwana akuingize katika msimu wa kuzaa matunda.
May the Lord increase you on every side, that you shall never lack.
Bwana na kuongeze pande zote, ya kwamba hutapungukiwa.
May the Lord enlarge your territories in the name of Jesus Christ.
Bwana akapanua hema yako katika jina la Yesu Kristo.
Fruit speaks about influence.
Matunda yanazungumzia ushawishi.
Influence.
Ushawishi.
And I declare, may the Lord make your name great.
Nami natangaza Bwana akafanye jina lako liwe kubwa.
May the Lord make your blessings abound.
Bwana afanye baraka zako ziwe za kudumu.
The blessings of the Lord that maketh rich and adds no sorrow.
Baraka za Bwana ambazo zinatajirisha wala haziongezi machungu.
May that be your portion from today.
Hiyo ni sehemu yako kuanzia leo.
You have been praying.
Umekuwa ukiomba, umekuwa ukimgoja Bwana, umekuwa ukieneza mizizi.
You have been waiting upon the Lord. You have been growing roots deep. I declare you have been rooted to rise again in the name of Jesus Christ.
Natangaza umetiwa mizizi ili kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Roots, once they are deep
Mizizi. Mizizi pindi inapokuwa pale ndani na unaanza kuzaa matunda juu,
and you start bearing fruit upward, it talks about restoration.
basi linaonyesha urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Judah was going through a tough moment.
Yuda alikuwa akipitia msimu mgumu, msimu mgumu sana, na vitisho vingi.
Tough moment. With many threats. And the word of the Lord came through his servant.
Neno la Bwana likaja kupitia nabii wake.
And you look at this king
Unamtazama mfalme huyu aliyeitwa Hezekia
called Hezekiah and what the prophet is saying.
na kile nabii anachokisema,
And you wonder whether if it was today,
na unashangaa kama mambo haya yangekuwa leo,
you could believe what the prophet is saying.
je, ungeamini kile Kile ambacho nabii anasema.
Praise the Lord. You see, we have an advantage of reading the Bible
Bwana asifiwe. Unajua tuna mkono wa juu maana tunasoma Biblia,
because we can see the end of that story
maana tunaweza kuona mwisho wa hadithi ile na ni nini kiliendelea.
and what became of it. But this is a story of a king that comes and says that I have conquered Somali, Uganda, and all the other nations around you.
Lakini hii ni hadithi ya mfalme ambaye anakuja na kusema ya kwamba nimeweza kushinda Somali, Uganda na mataifa yanayowazingira, na sasa naja pia kwa ajili yenu, naja kwenu sasa, ni wewe unayefuata.
I'm also coming for you. I'm also coming for you. You are next. And that king is a superpower.
Na mfalme yule ni mmoja wa wenye nguvu za juu.
Sometimes you look at that, you feel like possibly they could have compromised.
Wakati mwingine unaangalia hayo, unaona kana kwamba labda wangeweza kukubaliana nao
Instead of just coming and destroying us, we have surrendered to you peacefully.
badala ya kuja kutuharibu, kutuangamiza. Tumejisalimisha kwenu kwa amani.
Praise the Lord. But you are not surrendering to the enemy.
Bwana asifiwe. Lakini hatuwezi kukubaliana na adui, hatujisalimishi kwa adui, kwa sababu tunajua ni nani tumemwamini, tunajua ni nani tuliyemwamini.
We are not surrendering to the enemy because we know whom we believe in. We know whom we believe in. And in our season of bearing fruit upward, the enemy cannot stop us.
Na katika msimu wetu wa kuzaa matunda, adui hawezi kutuzuilia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Bearing fruit upward
Kuzaa matunda juu,
also talks about answered prayers.
hili pia linazungumzia maombi yaliyojibiwa.
Answered prayers.
Maombi yaliyojibiwa, ya kwamba umekuwa ukiomba na huo ulikuwa ni mzizi, umekuwa ukisubiri, umekuwa na matarajio, huo ni mzizi.
That you have been praying, and that was a root. You have been waiting. You have had expectation. That is a root. Now it's the season.
Sasa ni msimu, ni msimu wa majibu kwa ajili ya maombi.
It's a season of answered prayers. I declare that you shall bear fruit upward.
Natangaza utazaa matunda juu, ya kwamba kuanzia leo utashuhudia maombi yaliyojibiwa.
That from today, you shall experience answered prayers. May the Lord answer all your prayers.
Hebu Bwana akajibu maombi yako yote katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May answers to your prayers manifest in your life, concerning your marriage, concerning your children, concerning their jobs, concerning your spouses, concerning your career, concerning salvation of your family members.
Wacha majibu kama kwa maombi yako yakaonekana katika jina la Yesu Kristo, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na watoto wako, kuhusiana na kazi zao, kuhusiana na wachumba wetu, kuhusiana na kazi zetu, kuhusiana na wokovu wa familia yako.
May you experience answered prayers.
Hebu kashuhudie maombi yaliyojibiwa,
That your prayers are never in vain.
ya kwamba maombi yako sio bure.
There is no dustbin in heaven for prayers.
Hapana jaa la taka la maombi pale mbinguni.
God has heard all your prayers.
Mungu amesikia maombi yako, na huu ni msimu wako wa kuzaa matunda.
And this is your season of bearing fruit upwards. You have been rooted to rise again in the name of Jesus Christ.
Umetiwa mizizi ili uchipuke tena katika jina la Yesu Kristo.
Bearing fruit upward
Kuzaa matunda juu
talks about visible glory.
kunazungumzia utukufu unaoweza kuonekana.
And may the Lord make his glory shine upon you
Bwana na afanye utukufu wake ung'ae kwako na familia yako.
and your family. May you be the best above the rest.
Hebu ukawe bora juu ya wote, ukawe kichwa wala si mkia.
May you be the head and not the tail. Where others in your family have failed, may you succeed in the name of Jesus Christ.
Ambapo wengine katika familia yako wamefeli, hebu ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Where marriages have failed, I declare yours will not fail.
Ambapo ndoa hazijafaulu, natangaza yako haitafeli.
Your children's marriages will not fail.
Ndoa za wana wenu hazitafeli katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May God's glory shine upon you and your business.
Wacha utukufu wa Bwana ukang'ae kwako na biashara yako, ambapo biashara nyingine haikufanikiwa, wacha yako ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Where other businesses did not succeed, may yours succeed in the name of Jesus Christ. Bearing fruit upward
Kuzaa matunda juu
with visible glory.
na utukufu unaonekana.
The same Judah
Mji huu wa Yuda ambao ulionekana kuwa dhaifu,
that looked weak, the Lord said it would rise again.
Bwana anasema mji huu utainuka tena.
The enemy thought that it was finished.
Adui alidhani mji ule utakwisha, hata anamtuma mjumbe
He even sends a messenger and says, don't trust that God.
akisema usimwamini huyo Mungu.
We have even killed other gods. If you read in the book of Isaiah, the whole chapter,
Ukisoma sura hiyo nzima,
that we have even killed the other gods. We have burned them.
anasema hata tumeua ile miungu mingine, tumewaua miungu wengine na kuwateketeza,
We have burned all of them. But God sends his word and says that they shall bear fruit upward.
lakini Mungu anatuma neno lake, anasema watazaa matunda juu ya nchi.
And that is the word of the Lord for us this morning.
Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu leo asubuhi, ya kwamba msimu wako wa sasa sio sura yako ya mwisho.
That your current season is not your final chapter. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your prayer life shall bear fruits.
Maisha yako ya maombi yatazaa matunda, familia yako itazaa matunda, ndoto zako zitaishi tena, utapatana na hatima yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Your family shall bear fruit. Your dreams shall live again. You shall attain your destiny in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. You may hear this word
Unaweza kuyasikia maneno haya na kuyatazama kushangaa,
and look at it and wonder, how will this happen? How will this happen?
yatawezekanaje? Yatawezekanaje?
How will this happen?
Yatafanyikaje haya?
This king,
Huyu mfalme
he faced a situation that required divine intervention.
Alikumbana na hali ambayo ilihitaji kuingilia kwa roho, kwa uungu.
It required divine intervention. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And even your situation possibly is so difficult, you wonder how it will work.
Na hata hali yako yawezekana ni hali ngumu sana, unajiuliza itawezekanaje, lakini nimekuja kukukumbusha ya kwamba Mungu wetu yeye ni spesheli, ni hodari katika hali zisizowezekana, ni hodari katika hali zisizowezekana.
But I came to remind you that our God, He specializes in impossible situations. He specializes in impossible situations. He will intervene.
Yeye ataingilia kati, ataingilia kati, nawe utazaa matunda juu katika jina la Yesu Kristo.
He will intervene, and you shall bear fruit upward in the name of Jesus Christ. Even when situations look impossible,
Hata hali zinapoonekana haziwezekani,
believe in God.
hebu muamini Mungu.
There is that verse we read in 2 Chronicles 20:20.
Kuna neno nasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20.
And it says that believe in the Lord your God,
Nasema amini katika Bwana Mungu wako nawe utafanikiwa.
and you shall be established. And believe in his prophets,
Aminini manabii wake ndipo utakapostawi.
and you shall prosper. This is still in reference to Judah.
Inarejelea bado Yuda.
It's still in reference to Judah.
Bado inarejelea Yuda ya kwamba o Yuda
That, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem,
na nyinyi wakaaji wa Yerusalemu,
believe in the Lord your God,
aminini Bwana Mungu wenu nanyi mtaimarishwa.
and you shall be established. Believe in his prophets,
Waaminini manabii wake
so you shall prosper.
ndipo mtakapostawi.
Every battle we go through life,
Kila vita tunavyovipitia
it's not won by panic.
havishindwi kwa hofu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not won by panic.
Havishindwi kwa vita.
It is won by trusting in God.
Vita hivi vinashindwa kwa kumtumainia Bwana.
Even today, when economy behaves that way, when life behaves that way, we still believe in the Lord and we shall be established.
Hata leo wakati uchumi unafanya unavyofanya, wakati maisha yanavyoendelea jinsi yalivyo, bado tunamwamini Mungu, nasi ndipo tutakapoimarishwa.
We believe in the prophets and we shall prosper in the name of Jesus Christ.
Tunawaamini manabii wa Mungu, ndipo tutakapostawi katika jina la Yesu Kristo.
King Hezekiah believed in the word of God through Prophet Isaiah,
Mfalme Hezekia aliamini neno la Bwana kupitia nabii Isaya,
and he was established.
naye akathibitika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He trusted God even when he was surrounded by the enemy.
Alimtumaini Bwana hata wakati alizingirwa na adui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you see, when we have faith, we are not denying.
Unaona, wakati una imani, hatukatai.
Faith is not denial.
Imani sio kupinga, sio kupinga ukweli, sio kupinga kwamba kuna dhiki, lakini imani ni ile ujasiri tulio nao katika Bwana, licha ya yale yanayofanyika, licha ya yale yanayotendeka.
It's not denying the reality. It's not denial of trouble. Faith is confidence we have in God despite what is happening. Despite what is happening. And many of us today, we could be under various pressures.
Na wengi wetu leo tunaweza kuwa chini ya mambo mengi, mashinikizo mengi.
It could be economic pressure.
Yaweza kuwa shinikizo la kifedha,
It could be emotional exhaustion.
inaweza kuwa ni kuchoka kwa fikra, hisia zako, yaweza kuwa ni vita vya familia, yaweza kuwa ni vita vigumu maishani.
It could be family battles. It could be hard battles in life. But hear this prophetic word.
Lakini hebu sikia neno hili la kinabii: adui hatang'oa kile ambacho Bwana amekipanda.
The enemy shall not uproot what God has planted. What God has planted in your life shall survive the storm.
Kile ambacho Bwana amepanda maishani mwako kitaweza kukidhi ule upepo.
It is true you may bend, but you shall not break.
Ni kweli unaweza kuinama, lakini hutavunjika.
It is true you may cry, but you shall not collapse.
Unaweza kulia, lakini hutazimia.
It is true you might have been attacked, but you shall rise again.
Yawezekana kweli umeshambuliwa, lakini utainuka tena, utainuka tena.
You shall rise again. Praise the Lord. You shall rise again.
Hallelujah. Utainuka tena.
The prophet told King Hezekiah
Huyu nabii akamwambia mfalme Hezekia
that the Lord will put a unique spirit
ya kwamba Bwana ataweka roho wa kipekee katika mfalme huyo, naye ataenda nyumbani, naye ataangamizwa.
in that king, and he will go home and he will be destroyed. And true to the words of the prophet,
Na kweli kulingana na neno la nabii,
that king was killed.
yule mfalme aliuawa.
Praise the Lord. If you read in verse number 36, the Bible says that the angel of the Lord went out and killed in the camp of the Assyrians 185,000.
Kisoma mstari wa 36,
And when the people arose early in the morning, there were corpses, all dead.
basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then the king in verse number 37.
Mstari wa 37,
So Sennacherib, king of Assyria, departed and went away, returned home, and remained at Nineveh. Now it came to pass, As he was worshiping in the house of Nisroch, his god, that the sons of Adrammelech and Sharezer struck him down with the sword, and they escaped into the land of Ararat.
Ikawa alipokuwa akiabudu, samahani. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, naye Esarhadoni mwanawe akamiliki badala yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The word of God, what he had said through his prophet,
Neno la Bwana, kila alichosema kupitia nabii wake kilikuja kutimia.
it came to pass. Isaiah 37 today is a proof to us that number one, intimidation
Isaya 37 leo ni thibitisho kwetu ya kwamba jambo la kwanza, vitisho
is not victory.
sio ushindi.
They may have intimidated you, but that does not mean they have victory.
Waweza kuwa wamekutisha, lakini hiyo haimaanishi wana ushindi.
Victory belongs to Jesus Christ.
Ushindi ni wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Number two, it tells us that threats are not outcomes.
Jambo la pili tunajifunza ya kwamba vitisho sio matokeo.
They may have threatened Judah, but the outcome was not in accordance to their threats.
Waweza kuwa walimtishia Yuda, lakini majibu hayakufanana na vitisho vyao.
And even today, it doesn't matter what has been threatening your life.
Na hata leo pia haijalishi nini kimetisha maisha yako, haijalishi ni kipi kimetishia afya yako, haijalishi ni kipi kimetishia ndoa yako,
It doesn't matter what has been threatening your health. It doesn't matter what has been threatening your marriage. Threats are not outcomes.
vitisho sio matokeo ya mwisho, sio matokeo ya mwisho.
They are not outcomes. It also tells us that pressure is not the end.
Tunaambiwa pia ya kwamba pressure, shinikizo sio mwisho.
King heard these things and he tore his clothes.
Mfalme alisikia mambo haya, akararua mavazi yake, akararua mavazi yake.
He tore his clothes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because those were not good news.
Kwa sababu hazikuwa habari njema.
He was pressurized from all sides.
Alikuwa na shinikizo toka pande zote, lakini shinikizo sio mwisho.
But pressure is not the end. God preserved Judah,
Mungu alimhifadhi Yuda
even when destruction looked very certain.
hata wakati uharibifu ulionekana kuwa kweli,
And God is still preserving his people even today.
na hata leo Mungu bado anawahifadhi watu wake.
What did not kill you yesterday
Kile ambacho hakikuua jana hakitakuua leo.
shall not kill you today. That COVID did not take you out.
Hiyo COVID haikukuondoa.
Nothing will kill you this year.
Kwa hivyo hakuna kitu kitakuondoa mwaka huu.
You must live to declare the goodness of the Lord in the land of the living.
Lazima uishi ili kutangaza wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
You are a remnant of the Father, and you shall take root downwards, and you shall bear fruits upwards.
Wewe ni masalio ya Baba, nawe utakuwa na mizizi kwenda chini na utazaa matunda kwenda juu.
You have been rooted to rise again in the name of Jesus Christ.
Umetiwa mizizi ili kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo.
You shall take root downwards, you shall bear fruit upwards.
Utachukua mizizi chini, nawe utazaa matunda juu.
You shall overcome every battle.
Utashinda vita vyote.
You shall recover from every attack in the name of Jesus Christ.
Utaweza kuimarika baada ya mashambulizi yote katika jina la Yesu Kristo.
You shall arise again
Utainuka tena
stronger than before
ukiwa na nguvu zaidi ya pale awali katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And every hostage around your life
Na chochote ambacho ni mateka karibu nawe
shall break,
kitaondoka, kitavunjika
shall break in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
This wonderful story reminds us to trust in God.
Hadithi hii nzuri inatukumbusha kumtumainia Bwana, kumtumainia Bwana.
Trust in God. Let us take deep roots
Hebu tuchukue mizizi yetu ndani, kilindini kabisa, kwa ndani ya Baba, katika Baba.
in the Father. In the Father. This king, when he heard the story, he ran to the house of the Father.
Huyu mfalme aliposikia hadithi alikimbia katika nyumba ya Baba, alienda katika nyumba ya Baba, alichukua mizizi katika nyumba ya Baba.
He went into the house of the Lord. He took roots in the house of the Lord. Every time we go through issues, let us return to the house of the Father.
Kila wakati unapopitia jambo, wacha turudi katika nyumba ya Baba.
This is your Father's house.
Hii ni nyumba ya Baba yako.
Take roots here.
Chukua mizizi hapa, pata mizizi hapa, ili ukaweza kuinuka tena, ili uweze kuinuka tena.
Take roots here so that you can be able to rise again. So that you can be able to rise again. Take root downwards on your knees while praying, while speaking to the Father,
Chukua mizizi kwa undani, kwa magoti, unapoomba, ukiomba na kuongea na Baba, nawe utainuka tena, utazaa matunda juu katika jina la Yesu Kristo.
and you shall rise again. You shall bear fruit upwards. In the name of Jesus Christ. Let's all be upstanding.
Naomba tusimame sote.
We want to make a few prayers, and then we shall be out of this place.
Tungependa kuwa na maombi machache, ndipo tutakapoweza kuondoka mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Tusimame sote,
Let's all be upstanding.
tusimame.
There are those of us that have received reports that can be equated
Kuna baadhi yetu ambao wamepokea Ripoti ambazo zinaweza kutoshanishwa
with what King Hezekiah have received.
na ripoti alizopata Mfalme Hezekia.
It could be about your health.
Yaweza kuwa inahusu afya yako, inaweza kuwa ni kuhusu ndoa yako, inaweza kuwa ni kuhusu fedha zako, yaweza inahusu mambo ya kotini, yaweza kuwa kuhusu jamaa, familia.
It could be about your marriage. It could be about your finances. It could be even about legal issues. It could be about your relative. But today you have come to the house of the Father.
Lakini leo umekuja katika nyumba ya Baba kama alivyofanya Mfalme Hezekia, akaja katika nyumba ya Baba, nawe umekuja katika nyumba ya Baba.
Just as King Hezekiah came into the house of the Lord, you have come to the house of the Father. And today, we want to make a prophetic act to just let them on the altar.
Na leo hii nataka kuchukua hatua, tulete mambo hayo kwenye madhabahu, mambo yote tuyaweke mbele za Bwana, na Bwana aonaye katika siri atakujibu katika jina la Yesu.
Everything we lay before the Lord. And the Lord who sees in secret, he shall answer you in the name of Jesus Christ. If you have a burning issue, if you have an issue that has hurt your peace, something that discourages you, something that causes you to cry at night, and you need the Lord to intervene, this is your moment.
Ikiwa una jambo limekubana, una jambo ambalo limepoteza amani yako, jambo ambalo limekushusha, jambo linalofanya ulie usiku peke yako, na unahitaji Bwana aingilie kati, huu ndio wakati wako.
That was the word of the Lord for you.
Hilo lilikuwa neno la Bwana kwa ajili yako.
I just request that you lift up your hand wherever you are.
Nami naomba uinue mkono wako kama uko pale na una jambo hilo tu, tutakuombea pale ulipo, na Bwana ataingilia jambo hilo katika jina la Yesu Kristo.
We shall pray for you wherever you are, and the Lord shall intervene in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We thank you for those hands. Just speak to the Father.
Asante kwa mikono hiyo. Hebu fungua kinywa chako, ongea na Baba, ongea na Baba, ongea na Baba leo hii, ongea na Baba sasa.
Just speak to the Father. Speak to the Father. Speak to the Father. A king went to the house of the Lord.
Mfalme alienda katika nyumba ya Baba, akamwaga mbele za Bwana, akakunjua mbele za Bwana, na akaongea na Baba, akaongea na Baba, akaongea na Baba.
He spread it before the Lord. He spread it before the Lord. And he spoke to the Father. He spoke to the Father. He spoke to the Father. He prayed to the Lord saying, now say to the Father, say to the Father, call him about that issue.
Aliomba kwa Bwana akisema, nitaongea na Baba. Sema na Baba sasa, muite kuhusiana na hilo jambo lako.
It could be about your marriage.
Inaweza kuwa ni ndoa yako, inaweza kuwa ni fedha zako, inaweza kuwa ni wokovu wa mchumba wako, chochote kile.
It could be about your finances. It could be about salvation of your spouse. Whatever it is, is anything too hard for the Lord?
Je, kuna lolote ambalo ni gumu kwa Bwana?
Is anything too hard for the Lord?
Je, kuna lolote gumu?
Just lay it before the Lord.
Weka mbele za Bwana.
Spread it before the Lord this afternoon.
Kunjua mambo hayo mbele za Bwana sasa dhuhuri ya leo.
Spread it before the Lord and speak to the Father.
Weka mbele za Bwana na ukanena na Baba.
And speak to the Father.
Nena na Baba sasa kwa imani ukiamini, kwa imani ukiamini.
In faith believing. In faith believing. We have read 2 Chronicles 20:20 that believe in the Lord and you shall be established.
Tumesoma Mambo ya Nyakati 2:20-20 ya kwamba mwamini Bwana nawe utathibitika, waamini mitume wake nawe utastawi, utastawi.
Believe in the prophet and you shall prosper. You shall prosper. This is your moment.
Kwa hivyo huu ni wakati wako, huu ni wakati wako.
This is your moment. You have taken root downwards.
Umechukua mizizi, sasa unatamani kuzaa matunda juu.
Now you desire to bear fruits upwards. Speak to the Father.
Fungua kinywa chako, nena na Baba.
Come on, speak to the Father.
Fungua kinywa, ongea na Baba, ongea na Baba sasa.
Speak to the Father. That issue is changed from today.
Hilo jambo linabadilika kwako leo, linabadilika kuanzia sasa.
It's changed from today. And as a servant of the Lord in this house, I declare an end to those hard battles.
Na kama mtumishi wa Bwana katika nyumba hii, natangaza mwisho kwa vita hivyo, natangaza mwisho wa vita hivyo katika jina la Yesu Kristo.
An end to those hard battles. In the name of Jesus Christ, I declare good health upon your body.
Ninatangaza afya njema sasa, hakuna magonjwa tena, hakuna magonjwa tena katika jina la Yesu Kristo.
No more sickness. No more disease. In the name of Jesus Christ, I rebuke every sickness.
Nakemea kila ugonjwa, kila ugonjwa, na tunaamrisha adui akaondoa mikono yake michafu kutoka mwilini mwako katika jina la Yesu Kristo.
I rebuke every disease. And we command the devil to keep off his dirty hands away from your body. In the name of Jesus Christ. Your body is the temple of the Holy Ghost.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hautakuwa mwili wa magonjwa, mahali pa magonjwa.
It shall not be a temple of sicknesses and diseases. And from today, we stand in accordance with the scriptures.
Kuanzia leo tunasimama sawasawa na neno la Bwana na kutangaza tumeponywa.
And we declare that we are healed. I declare every marriage here,
Natangaza kila ndoa inaponywa sasa, urejesho sasa, mapenzi mapya sasa, na amani, utwalizi wa kiungu, ya kwamba hamtapungukiwa katika jina la Yesu Kristo.
restoration, fresh love, and peace, divine provision that you shall not lack in the name of Jesus Christ. Every business that is represented here, every business that is represented here, that has been spoken evil of by the enemy.
Kila biashara iliyowakilishwa hapa, kila biashara iliyowakilishwa hapa ambayo imenenewa maovu na yule adui, Biblia inatuambia ya kwamba wanadamu walipolala, adui alikuja na kupanda mbegu.
The Bible tells us that while men slept, the enemy came and sowed seeds. Today we uproot every evil thing that was planted in our businesses, in our finances, in our families, in our compounds.
Leo hii tunang'oa kila jambo ovu ambalo lilipandwa katika biashara zetu, katika fedha zetu, katika familia zetu, katika makazi yetu.
We uproot it and we command it to die from the roots in the name of Jesus Christ.
Tunang'oa magugu hayo na kuamrisha kukauka kutoka mizizini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Everything that is evil that was planted against our lives, we uproot it today in the name of Jesus Christ.
Kila kitu ambacho ni kiovu ambacho kimepandwa dhidi yako, dhidi ya maisha yako, tunang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Every threatening information that has come your way or that was planned to come your way, we silence it from today.
Kila habari ya kutisha ambayo imekuja upande wako, ambayo ilikuwa imepangiwa kuja kwako, tunanyamazisha leo, tunanyamazisha kuanzia leo.
We silence it from today. And we declare that it shall not happen.
Tunatangaza haitatimia, haitawezekana, haitatendeka, halitatendeka, halitachukua nafasi.
It shall not take place. It shall not happen. It shall not take place. Be still and see the salvation of God.
Tulia na uone wokovu wa Bwana.
The Lord says that I will defend this city and save it for my own sake.
Bwana anasema nitaulinda mji huu na kuuokoa mji huu kwa ajili yangu mwenyewe.
May the Lord defend you for his sake.
Bwana akulinde kwa ajili yake.
May the Lord defend your family for his sake.
Bwana aikinge familia yako kwa ajili yake binafsi.
May the Lord defend your careers for his sake.
Bwana aikinge kazi yako kwa ajili yake mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. By every way the enemy came, we declare that the same way he shall return, he shall return in the name of Jesus Christ.
Kwa kila njia ambayo adui alikuja, tunatangaza kwa njia hiyo hiyo atarudi, atarudi kwa njia hiyo hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
And I declare upon everybody here the blood of Jesus and the peace of God in Jesus' mighty name.
Nami natangaza juu ya kila mmoja hapa damu ya Yesu na amani ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Father, Lord, we thank you because of your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Thank you, Lord, because of reminding us that we are rooted to bear fruits upwards.
Asante kwa kutukumbusha ya kwamba tumetiwa mizizi ili kuzaa matunda juu.
Father, Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru kila ombi ambalo tumeomba leo hii na kila ombi ambalo tumeomba mahali pasiri.
Every prayer that we have prayed in this place, every prayer we have prayed also in our sacred place, Father, we declare that this is our season of bearing fruits upwards.
Baba, tunatangaza ya kwamba huu ni msimu wetu wa kuzaa matunda juu.
May your people walk in prosperity.
Watu wako watembee katika ustawi, watembee katika mbingu zilizo wazi.
May your people walk in open heavens. May your people walk in open doors.
Hebu watu wako wakatembea katika milango iliyo wazi, katika kuingilia kwa kiungu.
May your people walk in divine interventions. May your people walk in good health.
Watu wako watembee katika afya njema, watu watembee kwa amani na kwa ustawi, kwa sababu tumetangaza kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
May your people walk in peace and in prosperity, because we have declared it in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
And we say amen.
Amen.
We say amen.
Amen.
Amen and amen. Thank you so much. You may have your seats in Jesus' name.
Unaweza kuketi.
If you're here and you're not born again, we don't want to close our service before giving you an opportunity
Uko hapa na wewe hujaokoka. Hatungependa kufunga ibada hii kabla ya kukupa wewe nafasi ya kusema ndiyo kwa Baba.
to say yes to the Father. If you're here and you know that you know
Ikiwa uko hapa nawe unajua kwamba hujaokoka,
that you're not born again, just lift up your hand. We shall pray together.
inua mkono wako, tutaomba pamoja.
Fear not.
Usihofu, usiogope.
It's salvation. You know, we always say that this body,
Tunasema mwili huu
it doesn't care where we shall spend our eternity,
haujali ni wapi tutaishi umilele wetu,
because we shall not go with it.
maana hatutaenda na mwili huu.
So don't let this body
Kwa hivyo usiache mwili huu
make your soul lose eternity.
ufanye nafsi yako ikapoteza umilele.
If you're not born again, just lift your hand. We shall pray together.
Ikiwa hujaokoka, inua mkono wako.
You know that you came today to be born again.
Wewe unajua umekuja leo kufanya uamuzi wa kuokoka.
Where are you?
Uko wapi?
Are you here?
Je, uko hapa?
We have one. Thank you so much.
Kuna moja pale.
Thank you so much.
Asante.
Thank you so much.
Asante sana.
Kindly take a step of faith. We shall pray together.
Tumsaidie kuja mbele.
Just come, we pray together.
Njoo tuombe pamoja.
Do you have any other?
Je, kuna mwingine?
Today is the day of salvation.
Leo ni siku ya kuokoka.